Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mimi naitwa Kasim Mshamo, ni mratibu wa kanda ya Ilala, nikizungumza kwa niaba ya kanda Ilala, lakini pia kwa niaba ya kanda zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya Temeke na wenzetu wa Kinondoni. Sisi kama kanda tunalipokea hili ambalo mratibu wetu wa mkoa ametoka kulizungumzia sasa, na tuseme kwamba tuko pamoja na uongozi wetu wa mkoa juu ya haya ambayo yamesemwa hapa sasa hivi. Kimsingi, tatizo sio kuondoka Fei ndani ya Yanga Afrika. Tatizo ni namna au utaratibu wanaotaka kuondoka nao, ndiko kitu ambacho mratibu wetu amejielekeza sana kukizungumzia. Lakini timu walioitaja kwa kuhisi kwamba inahusika, tatizo sio timu kuhusika kutaka kumchukua, tatizo utaratibu ambao unatumika. Lakini ni kweli tunahisi nyuma ya panzia kuna mtu ambaye anafanya kumrubuni mchezaji wetu. Hiki ndio kilio chetu. Kwa nini mchezaji arubuniwe? Ndio tatizo, kwa sababu hakuna utata wa aina yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Hakuna tofauti ya mapenzi yoyote juu ya Fei na Yanga Afrika. Tunaamini Fei bado ana mapenzi na Yanga Afrika. Kilichopo nyuma ya panzia ndicho kinakwenda kumpoteza mchezaji wetu. Lakini kama kanda tuongeze jambo. Kama alivyosema mratibu wetu wa mkoa, viongozi wetu waendelee kulifuatilia hili kisheria. Wakibaini sheria na utaratibu wa Fei uko sahihi kuondoka, umefuatwa vigezo, Fei aende kule ambapo sisi kama Yanga Afrika kuelekea mashindano hayo ya kimataifa. Mimi naomba niunge mkono tamko ambalo limetolewa na mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kanda zote tuko sambamba juu ya kulisimamia tamko hili. Asanteni sana.
Yanga wewe, Yanga wewe. Kwa jina naitwa Mohamed Msuri. Ndugu waandishi, mimi siko mbali na wajumbe waliotangulia. Dhamira yetu na malengo yetu ni hayo, lakini kuna kitu nataka nikumbushe kidogo mratibu katika kuwataja, alisahau wachezaji wawili. Kuna mchezaji Didier Kavumbagu, kuna mchezaji Oben Chirwa, walichukuliwa katika staili hiyo. Cha msingi pia nakazia msemo wa mratibu kwamba uongozi wa klabu usimamie kanuni na sheria, kuzingatia matakwa ya sheria, kwa sababu si tunasema haya kwamba Yanga tuna shida sana na Feisal Salum. Naomba nyinyi waandishi mlijue hilo. Yanga ni pana, Yanga ni klabu, klabu ni maana ni muunganiko wa watu. Feisal mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa maana nitoe wito sasa kwa wana Yanga wote, viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, waziondoe fikra zao kwa Feisal, wawachie viongozi watatimiza majukumu yao. Letu kubwa kucheza mpira ili tuweze kusonga mbele na tuweze kukamilisha kile tunachokihitaji. Kwa maana basi, kwa sababu hii imekuwa Kila siku hili jambo ndio ukisikia kwenye vyombo vya habari limekuwa gumzo. Kwa hiyo tuambie nyinyi waandishi, Yanga kama Yanga, sisi wanachama wa Yanga, wazee wa Yanga, hatuna shida na Feisal. Tumhesabu kama binadamu mwingine, wamepita wengi, wapo watakayeingia na wapo watakaotoka, lakini kikubwa taratibu ziheshimike. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, tutufute mjadala huu, tuachie viongozi wetu, wako makini na wanatimiza majukumu yao. Kwa haya niseme asante.
Tumesikia nasaha kutoka kwa kanda ya Ilala kwa niaba ya kanda zote tatu, lakini tumesikia nasaha kutoka kwa mzee wetu kwa niaba ya baraza la wazee. Haya ndiyo matamko yetu ama ushauri wetu kwa viongozi wetu. Kuna wale ambao wanazungumza saa zote kwenye mitandao, kwenye nini, kwamba swala la Fei limekwisha. Niwape taarifa iliyo sahihi. Fei hajaripoti kambini Yanga mpaka leo, hajaripoti. Haya mengine ni mambo ya kimitandao tu. Bado Yanga wanamwangalia Fei yuko wapi, hajulikani aliko kwa sababu alitoka kambini, hajaripoti. Timu iko kambini na wanaendelea mazoezi, wanajiandaa kwenda Morogoro tukacheze mpira. Kama tulivyosema, Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Umaarufu wa mtu ni kwa sababu ya Yanga. Tunakupenda kwa sababu ya Yanga, tunakuthamini kwa sababu ya Yanga. Ukiondoka Yanga tutakuheshimu tu, lakini hatutakupenda. Kwa hili ndio tamko letu kwamba Fei ni kijana wetu, tunampenda, tunamheshimu kwa sababu bado yuko Yanga. Taratibu zifuatwe ili tumwage Fei kwa usalama na kwa amani kabisa ndani ya klabu. Nashukuru, asanteni sana waandishi wa habari. Viongozi wa matawi mnaweza mkasubiri dakika mbili tatu ili wageni waondoke ili tukumbushane mambo yetu mawili matatu. Waandishi tunawashukuru. Kama kuna mwenye swali, maanake tusiwache. Kama kuna mwenye swali matatu tunaruhusu, tutayajibu. Nashukuru. Tumeeleza kwenye taarifa yetu kwamba Fei ni mchezaji wetu, lakini hatumzuii kwenda kutafuta maslahi nje ya Yanga. Hatumzuii. Tunachotaka ni taratibu zifuatwe. Kuna utaratibu wa mtu kuondoka. Kama unavunja mkataba kuna taratibu zake. Nafikiri viongozi wa Yanga walishatoa taarifa hiyo, na mpaka ikafikia viongozi wakasema kwamba tumemrudishia Fei hela yake aliyoileta kuvunja mkataba. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi hatuna sababu ya kumng'ang'ania Fei, isipokuwa tunachotaka taratibu zifuatwe ili Fei aondoke kwa usalama ndani ya klabu akatafute maisha kwingine.
Clean Shave ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.